Rais wa Mawinga tunamnukuu Diamond Platnumz maneno yake akiwa pale ndani akiwa na furaha yake zaidi akisema kuwa na mimi sasa niandaliwe sherehe ya kutunzwa, mimi kama baba ndio tuandaliwe sherehe kwa sababu na sisi tuna haki zetu pia. Sawa, mmemtunza sana Zuhura ambaye ni mke wake, lakini natakiwa na mimi pia nitunzwe, nifanyiwe mitunzo ile mitunzano ya mjini. Ili pia unalionaje? Wewe najua ni baba pia, ni mzazi pia, una watoto. Ulishawahi kufanyiwa sherehe ya mitunzano kwa maana na wewe unatunzwa na baadhi ya marafiki zako?
Ndio maana mwanzo nikasema kwamba furaha isivuke ikawa kufuru, tunamkosea Mwenyezi Mungu tena. Kwa hiyo yeye anataka mitunzo, anataka nini, lakini akaye akijua kwamba yeye ni kijana wa Kiislamu. Na unapopata mtoto kijana wa Kiislamu kuna taratibu za Uislamu. Na taratibu hizo sijaweka mimi wala hajaweka nani, ameweka mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia akamtuma mwakilishi wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo awe makini sana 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 sana, asitoke nje ya maadili ya Kiislamu. Uislamu unatufundisha unapopata mtoto ni jinsi gani ya kufanya, kuanzia 7 ya kwanza mpaka 7 3 mpaka 40. Pia uko mbele tunaendelea tunafundishwa kuna kufanya hakika na kadhalika. Kwa hiyo ni muombe sana sana sana. Haya mambo mengine anayoyataka ya mitunzo ya nini ni mambo ya dunia. Hayo mambo ya dunia mara nyingi tunafeli sana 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 kwa kuifuata dunia. Kwa hiyo ni muombe sana aachane na dunia. Ni muombe sana Diamond aachane na dunia, asimame na maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kiongozi wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asimame humo. Mimi naimwambia sio shekhe, mimi ni Mawinga tu, watu wanaita rais wa Mawinga kwa sababu ya issue zangu, mtetezi, lakini mambo ya Kiislamu ukija hovyo, ukisema hovyo, mimi nitadili na wewe, sikuachi salama.
Mtetezi wa mambo ya Kiislamu pia.
Lakini nimwambie Diamond Platnumz, yeye ni kioo cha jamii. Kwa hiyo anayoyafanya wanajamii wanachukua, wataona ala, kumbe kufanya hivi ni sawa, kumbe anakosea na anawapotosha umma mkubwa tu unapotea kwa sababu yake. Kwa hiyo kwa Mungu kuna mambo atakwenda kujibu yeye kama yeye kwa kupotesha umma. Kwa hiyo ajitahidi, amepata neema ya mtoto. Mtoto wa kike ni neema, ni neema, neema kubwa. Si kama wa kiume sio neema, lakini mtoto wa kiume amepewa nguvu kubwa sana kwenye vitabu na kadhalika. Kwa hiyo ni muombe sana sana afate misingi ya dini inavyofundisha, kwa sababu sasa hivi tunafanya vitu vya kidunia tunapata madhara baada ya miaka 20 mbele. Leo mtoto tunamwandaa vitu kama hivi, masherehe, maghasia, manini, mafujo, yani tunafanya ria, sifa. Umeona? Lakini tunachomtengenezea yule mtoto ni maisha ya miaka 20 mbele, atakuja kuwa mtu wa namna gani? Leo tunaona dunia imebadilika, dunia imekuwa nyeusi, dunia watoto wa kiume ndio wametaka ukike, namaanisha mashoga. Watoto wa kike wanakataa ukike, wanataka utombo, sijui utombo, sio utajua wenyewe utombo, sijui wanataka uume. Dunia inakwenda wapi? Lakini yote ni haya malezi tunayoyafanya, kwa sababu hatufanyi misingi ya dini, tunafata misingi ya kidunia. Ndio maana tunawaharibu watoto bila ya wazazi kujielewa. Kwa hiyo niwaombe sana sana, na sio Diamond tu, mzazi yoyote anayebahatika Mungu amekujalia kupa neema ya mtoto, basi mtoto yule fata sheria za dini, usifanye vitu vya ovyo. Kwa hiyo kutaka mitunzo, kutaka sijui ufahari, upewe mazawadi manini manini, zawadi kubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu umenipa kiumbe hichi, basi unaandaa mambo mazuri yanayomridhisha Mwenyezi Mungu, ndio taratibu ulivyo.
Lakini inawezekana kwa moja ya tamaduni za familia ya Diamond Platnumz, kwa sababu tumeona mamake Diamond alifanywa birthday kubwa, na tumeona kabisa Zuhura pia juzi amefanywa pia sherehe kwa ajili ya kumkaribisha mtoto kabla hajajifungua. Hatimaye mtoto kafika, mambo yanaendelea, sherehe zinaendelea za aina hiyo. Tumeona pia kwenye hizo sherehe mbili zilizopita wamewakaribisha kina Hassan Ali pale kwa ajili ya kuimba Mzee wa Ngenga na mambo mengine. Tuliona mambo mengi sana, furaha zilikuwa ni nyingi sana. Inawezekana hii itakuwa ni kubwa kuliko ya mtoto wa Diamond.
Kwa hiyo wewe unavyoona kuitwa Hassan Ali sijui mzee wa Ngenga sijui nani, mbona ndo sahihi? Ndo jambo la kumshukuru Mungu kwa staili hiyo.
Kwa aina yao wanaona ni moja ya furaha, ni moja ya kusherehekea.
Kwa aina yao wanaona ni moja, wanafeli. Tena wanafeli sana. Na ndio maana tunapata watoto micharuko, tunapata watoto wandazimu, tunapata watoto wanakuwa wathamini wazazi wao. Inafikia tu mtoto anamjibu mzazi mwenyewe unashangaa, lakini yote tunayapanda sisi wenyewe wazazi. Tuache na habari ya dunia. Mtoto ni neema. Inakuwaje? Yaani ukipata mtoto sasa unataka uite watu wa Singeli, uite watu wa Mdumange, watu wa mambo ambayo watu wafanye inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watu wanywe mapombe, manini na kadhalika. Wanamkufuru Mungu unajua. Lakini wewe unasema nasherehekea mtoto. Ndio utaratibu wa Uislamu. Uislamu umetengeneza. Diamond ni mtoto wa Kiislamu. Amezaliwa kwenye mikono ya Waislamu. Afate nyendo za Waislamu. Hii kumwita sijui nani, sijui nani, njoo nipe mitunzo, njoo nipe nini, si utaratibu wa Kiislamu.
Wamemtunza Zuhura, tumeona kapu limejaa madola pale. Diamond akaona sio kesi, na mimi niandaliwe matunzo yangu.
Zile sifa tu, sifa za kidunia tu zinawadanganya vijana wengi wenye Mwenyezi Mungu amewajalia riziki, sasa wana sifa za kidunia. Na wako wengi watoto wa Kiislamu wana mambo ya ovyo ovyo, wengi sana wana mambo ya ajabu kabisa. Watoto wa Kiislamu sasa hivi kuisaidia Uislamu ngumu, kuwasaidia maustazi ngumu, kuwasaidia watoto yatima ngumu, yote wayafanya.
Na inawezekana hapo
Tena na wengine wanaamua kabisa kujizalisha watoto wa Kiislamu, wanafanya vitu ambavyo aibu kuvihadisia. Watu tunaona watoto wa Kiislamu wengi machawa ni Waislamu, mashoga wengi ni Waislamu. Fuatilia tu, wewe chunguza ile orodha ya mashoga, wengi ni watoto wa Kiislamu. Kwa hiyo tufiche,
wale wananiambia asilimia kubwa ya mashoga ni Waislamu.
wengi watoto wa Kiislamu kutokana na malezi ndio tunavyowalea wengi, na machawa ni wengi Waislamu. Kuna mtu nimemwona juzi chawa ametoka hapa ameenda Katoro, ameenda kulamba kiatu, amekwenda kulamba kiatu, basi kapewa milioni 2 si 300, hala mtoto wa Kiislamu
Na ameshagusa paka Al-Kaaba.
na kaenda paka Maka, ameenda kulamba kiatu kwa ajili, yani maana yake kuna vitu wanafanya sijui wanafeli wapi, wanakwama wapi.
Msalimia. Maisha yamebadilika, ajira nazo zinaongezeka Sheikh Said.
Kwa hiyo kwenda kulamba kiatu cha mwenzako ndio Uislamu unavyotufundisha, ndio ajira ile moja ya ajira ile.
Mmoja kujitafutia riziki.
Kulamba kiatu ndio moja, kulamba kiatu ndio riski, kutafuta kulamba kiatu kwa mtu.
Mmoja kujitafutia riziki Sheikh Said. Na bwana njoo katoa nakupa milioni 5 uje kulambe kiatu tu.
Jamani, hapana, kujizalilisha. Ile unajizalilisha wewe, unazalisha familia yako, unauzalisha Uislamu.
Lakini kwa upande wa umezungumzia sijui wasanii wa Singeli wanakwenda hospitali wanafanya hivi, umeongea kitu kama hicho kutokana na hichi kinachoendelea. Inawezekana ikawa huo Uislamu wenyewe, kwa sababu baadhi ya mashehe ambao watu wanawategemea, watu wanawatazama, wanazungumza kabisa kwamba wanawatetea kwa upande wao. Inawezekana kwa maneno kama hayo, baadhi ya wasanii wote peponi, wasanii walitafutia riziki ya halali. Baadhi ya mashehe tunaona pia wakizungumza hilo. Inawezekana hilo pia linawapa nguvu baadhi ya wasanii.
Wasanii wote peponi. Kwa aya ipi?
Ni maneno
Kwa Qur'ani ipi?
hiyo sasa ni hayo ni mambo ya mashehe sasa. Mimi huko siingili, ila mimi nanukuu kile ambacho mashehe zetu tunawategemea wanachokizungumza.
Unajua mnachanganya sana, hasa waandishi mnachanganya kuwasema watu mashehe, mnawapost shekhe yupi? Kuna mashehe wa mtandao rasmi, au ni mashehe wa mtandao wanahisi wanautengeneza Uislamu, lakini wanaubomoa Uislamu. Leo mtu anakataa kufata nyenzo za Mwenyezi Mungu zile na kufanya vitu vya hovyo, kutembea uchi, kuzalilika mbele za watu, bado Mungu akampa pepo yake. Jana nimeona kuna komedia mmoja anamkufuru Mungu bila kujielewa. Nadhani anajielewa, kapania sasa kumkufuru Mungu. Anasema Mungu ameniumba mwenyewe afa akanichome. Anaitwa, namtaja na jina kabisa, anaitwa Mr. Mwanya. Amemkufuru Mungu wazi wazi Mr. Mwanya.
Kwa faida ambao hawajaona.
Amewaambia watu kwamba eti aniumbe mwenyewe afa akanichome Mr. Mwanya. Alafu sisi tunamsubiria huku, yeye anatusubiria kule na sisi tunamsubiria huku atarudi. Unamuelewa maana yake anavyozungumza? Yaani anaamua kukufuru. Yaani pale sasa hivi Makomedia wanahisi kwamba vitu vya kuchekesha hawana, hasa wanaingia kwenye mambo ya Mungu, wanamkufuru Mungu, watu wacheke. Na ukija kuangalia wanaocheka, wanae comment watoto wengi wa Kiislamu. Tunaungaje mkono huyu Mr. Mwanya? Tunamuungaje mkono kwa staili kama hiyo?